Msingi kwenye familia. Baba ndio anatoa dira ya familia, alafu mama ndio anayaweka katika vitendo vile vitu ambavyo baba ameviweka kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana baba wanaitwa misingi, wajenga misingi. Haleluya. Kwa mama anachukua kile ambacho amekipata kutoka kwa baba, anakiweka katika matendo kuwafundisha watoto. Kwa hiyo kabla baba hujaanza kumlaumu mama, watoto wako wanaenda vibaya, jiulize, ulimpa msingi gani? Ulimfundisha nini kuhusu familia unayotaka iwe? Adamu alipewa neno, akaambiwa usile mti wa tunda la mti wa katikati. Sasa sifahamu kama kuna Biblia kuna sehemu ambapo Adamu alikaa na mke wake akamwambia, mke wangu hatutakiwi tule tunda la mti wa nini? Wa katikati. Bwana asifiwe. Wakati anakuja kuulizwa, Hawa alienda moja kwa moja akasema nyoka. Bwana asifiwe. Adamu aliulizwa akasema huyu mwanamke. Mwanamke akaulizwa akasema nyoka. Sasa sijui ni lugha gani ambayo Adamu aliitumia kumuelewesha mke wake juu ya maagizo aliyopewa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baba ulioko hapa, tambua na fahamu maagizo yote ambayo Mungu amekupa, ambayo yanatumika kujenga msingi wa familia yako, unayasema vipi kwa mama? Unayasema vipi kwa mke wako? Kwa kiwango na mkazo ule ule utakayosema kwa mke wako, ndio kiwango na mkazo huo huo mke wako akatapeleka kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama hukutia mkazo, haukumuelewesha na akayaelewa maono na misimamo na msingi wa familia unayotaka kuwa, na kuhakikishia hata watoto nao watakuwa hawamuelewi mama yao. Haleluya. Kitu cha msingi na cha kutambua ni hicho. Kwa hiyo mama ana play part kubwa sana katika malezi. Ili kijana awe chachu wa maendeleo popote anapokuwa, kitu anachokifanya kionekane kimetokea, kitu anachokifanya kionekane kimezaa, ni lazima ahakikishe ya kwamba huyu kijana ameandaliwa na kulelewa katika misingi iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwa chachu ya maendeleo, hii kitu kinaanzia ndani mara baada ya mtoto kujitambua na kujifahamu. Kijana anapokuwa na maono, kuna vitu hafanyi. Lakini kijana anapokosa maono, anafanya kila kitu. Anasema pasipo maono watu hushindwa kufanya nini? Kujizuia. Kwa hiyo maono yanatengeneza nguvu ya kujizuia. Kama maono yanatengeneza nguvu ya kujizuia, basi maono pia yanatengeneza nguvu ya kufanya vitu. Kama ana maono, anajizuia kutokufanya jambo fulani. Ina maana kama ana maono, anapata nguvu ya ziada itakayomsaidia kufanya vile vitu ambavyo kwa hali ya kawaida vinaonekana haviwezekani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moja kati ya kitu cha msingi na cha muhimu sana, kijana yote uliyekuwepo hapa, hakikisha ya kwamba unakuwa mtu mwenye maono. Bwana asifiwe. Ukiwa na vision ya kufika mahali, unatamani kufanya jambo fulani, unatamani kufika kuwa mtu fulani, kuna vitu ufanye. Haleluya. Mwenendo wako na maisha yako yatatofautiana na watu ambao hawana maono. Sio kila kitu unafanya, sio kila mahali unaenda. Kwa sababu kuna vitu vingine sio dhambi kuvifanya, lakini maono yako yanakuzuia wewe kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alikuwa hanyoi nywele. Kutokunyoa nywele sio dhambi. Yohana Mbatizaji angenyoa nywele, sio kwamba asingeweza kubatiza watu. Sio kwamba upako na nguvu kule nyikani ungepungua. Hapana. Lakini Samsoni alinyoa nywele, nguvu zikafanya nini? Zikaisha. Kwa hiyo kijana, usiige anachokifanya kijana mwenzako. Haleluya. Haujui ni neema ipi anatembelea. Usiseme fulani kafanya na mimi nifanye. Unaweza kuta unachoenda kufanya ni kunyoa nywele zako. Nguvu na neema ambayo Mungu amekupa kichwani kwako inafanya nini? Inaondoka. Kwa hiyo katika siku hii yetu ya vijana, tumeambiwa kijana Mkristo ni chachu ya maendeleo. Ni lazima ujue na ufahamu, ili niwe chachu ya maendeleo, kwanza lazima niwe na maono. Haleluya. Lazima niwe na vision ya kufika kule ambapo nataka kuwa na nisimame katika yale maono. Haleluya. Kitu cha muhimu na cha msingi sana cha kukitambua. Lakini hayo maono bila kuwa na hofu ya Mungu. Ziko njia nyingi watu wanazo za kwenda kwa Mungu, lakini iko njia hii moja ambayo ni Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kijana, hakikisha maono yako yamejengwa katika msingi wa neno la Mungu, yamejengwa katika mafundisho sahihi ya kumjua na kumtambua Mungu. Ndio namna ambavyo unaweza ukawa chachu ya maendeleo kuanzia kwenye familia, kanisa, lakini pia kwenye jamii kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima ufahamu hichi kitu. Hauwezi ukaleta mabadiliko au ukaleta maendeleo katika ulimwengu wa mwili kama haujatambua na haujajijua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe vijana. Leo ni sikukuu yetu, ni siku ambayo Ujitafakari, ujitathmini. Kama huna siku ya kujitathmini, leo ndo siku ya kukaa na kujitathmini, kujijua na kujitambua kwamba mimi kama kijana naomba kuwa chachu ya maendeleo. Je, nimekuwaje chachu ya maendeleo kuanzia hapa nilipo, kwenye familia na kwenye taifa kwa ujumla? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufahamu na utambue. Hofu ya Mungu inapokaa ndani yako pale unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inatengeneza msimamo na msingi mpya ambao unakusaidia sasa kuyatenda na kuyafanya yale ambayo Mungu anatamani uyafanye. Bwana asifiwe. Haijalishi ni majira na nyakati gani umepita, lakini Mungu bado akikuangalia anaona kuna kitu kipya, kunayo chachu ndani yako ambayo inaweza ikaleta nini? Ikaleta maendeleo. Haijalishi umepita katika nyakati ambazo umezarauliwa, umepita katika nyakati ambazo kila mtu akikuangalia anasema huyu kijana hafai tena, huyu kijana ameshapotoka, huyu kijana hakuna namna tunaweza kumbadilisha. Lakini Mungu akikuangalia anaona bado iko chachu ya maendeleo ndani yako. Kwa hiyo usiache wala usikate tamaa. Rudi kwa Mungu, mwambie Bwana, nimekuja hivi nilivyo, nitengeneze Mungu, nipe nguvu ya kusimama na kuyafanya yale ambayo Bwana umedhamiria. Haijalishi watu watakuonaje, haijalishi watu watakupima kwa kiwango vya kibinadamu, lakini kama kijana iko kiu ya kumtafuta Mungu ndani yako, usiache. Usiache kabisa. Hata kama wakati mwingine unaona hamu ya kukaa kwa Mungu inaisha, usiogope. Nenda mbele za Mungu, mwambie, weka wazi moyo wako ndani, mwambie Mungu, nimekuja lakini sina hamu, sisikii. Yaani nikikaa naona kama muda wangu naupoteza, yaani hakuna chochote ninachokisikia ndani. Nenda mbele za Mungu, mwambie, sema kitu. Mungu kuna kitu atakifanya na kuiachilia, wewe mwenyewe utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikate tamaa, na wazazi msiwakatie tamaa vijana kwa namna yoyote ile. Kuna namna ambavyo unaweza kuwa umekaa na kijana wako na binti au kijana wa kiume, kuna namna unamfundisha lakini unaona haelekei. Kuna namna unamuelekeza, ukimrudisha huku anaenda huku. Usimkatie tamaa hata siku moja. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anaweza kubadilisha kitu katika majira na sekunde kadhaa tu, mtu anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana na cha msingi. Haijalishi amekuumiza kiwango gani, haijalishi kijana wako unamfundisha, unamuelekeza, lakini kila unapotumia nguvu anabadilika. Kila unapotumia nguvu anabadilika. Usimkatie tamaa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kitu pekee cha kufanya kisha unampeleka mikononi mwa Bwana, mpeleke madhabahuni, muombee huyu kijana. Usiache kumwombea hata siku moja. Hata kama unaona hata wale watumishi labda wanaokaa karibu yake au wale watu ambao wanaokaa karibu yake wameshajaribu, lakini bado unaona huoni mwelekeo wote, usiache wala usikate tamaa. Kwa sababu gani? Unapokata tamaa ndo namna ambavyo kijana anaenda mbali na ile kitu ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Si kazi nyepesi. Si kazi nyepesi, lakini ipo nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inatusaidia. Iko neema ambayo inatusaidia kuhakikisha kwamba tunaendelea kukaa katika kukaa vizuri na hawa vijana, kuendelea kuwafundisha, kuendelea kuwaelekeza. Bwana asifiwe. Hichi ni kitu cha muhimu na cha msingi sana cha kukitambua. Haijalishi kijana anaonekana vipi, haijalishi anaonekana kwa namna gani, hata kama amepita katika nyakati ngumu, amepita katika nyakati za kuchafuliwa kwa kiwango gani, lakini bado anabaki kijana. Mungu akimwangalia anaona ile chachu. Ukichukua shilingi 500 ile ya coin, ukidumbukiza katika uchafu, ukienda kuitoa haiwi shilingi 10, inabaki ile ile shilingi 500. Kwa sababu gani? Haijalishi hata mtu amepita katika nyakati ngumu za kuchafuliwa mbaya, thamani ya mtu inabaki kama ilivyo. Ile chachu iliyoko ndani ya kijana inabaki vile vile. Ni kitendo cha majira na nyakati ambazo Mungu anamuinua na kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna wakati tumepita kama wazazi, mmekata tamaa na vijana wenu. Hicho ni kitu cha kwenda mbele za Mungu kwa toba. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nisamehe, sikufahamu, sikujua kwamba sitakiwi kukata tamaa kwa namna yoyote. Hata kama mtoto kaniumiza kwa kiwango gani, bado natakiwa nikae niendelee kukusii, bado natakiwa niendelee kumuombea. Vijana, kuna mahali tumekuwa tukifundishwa, tukielekezwa, lakini wakati mwingine vinaingia huku, vinatokea huku. Ni wakati wa kwenda mbele za Mungu kumuomba Mungu toba na rehema. Kuna vitu kwa akili na nguvu zako huwezi, unajitahidi. Isaya alisema kile nisichokipenda nakifanya nini? Nakifanya. Kuna vitu vijana unatamani ukiache, lakini haukiachi. Leo unakiacha siku moja, kesho umekirudia. Huu ni wakati wa kwenda mbele za Mungu kwa toba. Tuombe Mungu rehema, atusaidie, atuachilie kiu ile, hamu ya kumtafuta Mungu, ile ule uwezo wa kuweza kusimama na kukaa katika yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, tusimame. Tunajua ni kipindi ambacho pia shule zimekaribia kufunguliwa na vijana wanarudi mashuleni wale wa sekondari. Kwa hiyo tutapata pia muda wa kuombea hapa wanafunzi wote ambao wanakwenda mashuleni.
Mkono wa Mungu ukawe pamoja nao katika kipindi hichi cha pili, mwaka wa pili, msimu wa pili wa kumaliza mwaka. Kwa hiyo tutaambatanisha na maombi ambayo natamani tukaombe. Wazazi, kwa nafasi yako, tuende mbele za Mungu, muombe Mungu akurehemu. Omba toba kwa Mungu kwenye swala zima la malezi. Kuna mahali ambapo Mungu alitamani kukuona umefika kama mzazi. Kuna mahali ambapo Mungu hakutegemea ukate tamaa, lakini ulijikuta umekata tamaa juu ya mwanao, juu ya kijana wako. Lakini pia kama kijana pia nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, kuna mahali ambapo nilikuwa mimi ndo changamoto. Kuna mahali ambapo natamani kufanya kitu lakini nashindwa. Baba unisamee. Pale ambapo nilisikia sauti lakini sikuzifanyia kazi, mwambie Mungu akurehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele za Mungu kwa kumuomba. Alafu mara baada ya hapo tutamwambia sasa Mungu atusaidie sisi vijana kuwa chachu ya maendeleo, lakini pia akusaidie na wewe mzazi uwe sehemu ya kumtengeneza huyu kijana. Haijalishi sio mwanao, haijalishi sio binti yako, lakini as long as ni kijana ambaye Mungu amekukutanisha naye kwa majira na nyakati hizi, iko nafasi yako katika kuhakikisha maisha yake yanabadilika na yanakuwa tofauti, hayabaki kama vile yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Hili ni jina,
Wimbo huu unapoendelea kuimba, mzazi, tafakari moyoni mwako, ni wapi ambapo ulipita katika majira ambayo mwanao, kijana wako alikuletea maumivu ndani ya moyo wako. Ulijitahidi sana kumpa kila kitu, ulijitahidi sana kumfundisha, lakini bado alionekana aelekei katika ile njia ambayo ulimuelekeza. Yakazaa machungu ndani yako, ikaingia uchungu ndani ya moyo wako. Yaachilie mbele za Bwana, achilia mbele ya madhabahu ya Bwana. Tafakari, mwambie Bwana, ninaachilia hayo maumivu, ninamwachilia huyu mtoto ambaye nimemgaia kila kitu, lakini bado amekuwa maumivu, bado amekuwa sehemu ya kunifanya wakati mwingine nijiulize kwa nini nilifanya vile kwa ajili yake. Mzazi, achilia hayo maumivu, yaachilie kwa Bwana. Mwambie Bwana, ninaachilia, ninamwachilia huyu mtoto. Kuna mahali ulitamani kumwona amefika, lakini hakufika kwa kiwango kile ambacho ulitamani. Baba, katika jina la Yesu tunakusihi mfalme wa falme, sante kwa neema yako Baba, sante kwa ajili ya siku ya leo, sante kwa ajili ya watoto wako e Bwana, sante kwa ajili ya wazazi ambao Mungu wako mahali hapa siku ya leo. Baba, yako maumivu ndani ya mioyo yao, yako mawazo ambayo wakati mwingine wamewawazia watoto wao, Lakini e Bwana, watoto wao na vijana wao waliwapitisha katika majira ya kuumia. Mungu kasikie maombi yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunawakabidhi kwako e Bwana, tunawakabidhi kwako e Bwana. Mungu Roho Mtakatifu, kapite na nguvu zako, pita katika mioyo yao, kawagange mioyo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu, tunakusihi kwa neema yako e Bwana. Mungu wetu na Baba yetu,